Miundombinu mingi nayo imechakaa ya kiwanda, lakini hata ya kuleta umeme kwenye kiwanda. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, umbali. Kiwanda kinapokea umeme kutoka Msamvu takriban kilomita 100 kufika hapa ni 98.8, takriban kilomita 100, na hakuna substation katikati ya kupoza. Lakini ubaya zaidi kwamba pamoja na kwamba ni hakuna substation, line hii inatumika na watu wengi. Umeme kutoka Msamvu huo huo unaenda Gairo, huo huo unaenda Mbigili, huo huo unapita maeneo mengine mpaka ukafika hapo umeshakuwa mdogo. Lakini jambo lingine mahususi ambalo lazima tuwaeleze, umeme unagawanwa na watu mbalimbali. Sasa mpaka unakuja hapo umeshagawanwa watu 100. Matumizi tunatofautiana, mahitaji tunatofautiana. Kwa hiyo swala la msingi hapa mnahitaji umeme wenu peke yenu, line yenu peke yenu, ili mkiharibu mnaharibu wenyewe na mtakuwa mmejua mmeharibu wapi na kwa sababu gani. Sasa kilichonileta hapa ni kuwajengea line ya kwenu ya kiwanda chenu peke yenu, ndio kilichonileta hapa. Kwa tumeshakaa na wataalamu, tumeshaweka budget. Kwa serikali kupitia shirika limetenga bilioni 1.2 kufikisha umeme mkubwa hapa kwenye kiwanda cha Mtibwa. Jambo la heri sana lakini. Sasa ili kumaliza matatizo yote ni kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaachanisha zote hizo njia. Ya Gairo itaenda Gairo, ya Mbigili itaenda Mbigili, ya maeneo mengine itaenda maeneo mengine, lakini mtakuwa na line yenu peke yenu. Na ujenzi wa mradi huu unaanza kesho kutwa.